Huyo mume wako mwambie, pigia mwambie.
Nimuite afanye nini? Anakuja kufanya nini? Anakuja?
Ule mwanamke ulipatana huko nje ukaharibu ndoa yake, amekuja huku muone.
Hebu toka.
Amekuja muone. Nimesema
Unacheka nini? Does this look like that? Toka! Watu kuja nisaidie. Kuja nisaidie.
Mbona mtaniweza?
Toka.
Stoki, stoki.
My friend, toka.
Akiharibu ndoa yangu, akiharibu ndoa yangu ako najua. Ako najua.
Toka kwangu.
Nitakuangusha kwa nje.
My friend.
Kama mtoto wako. Utakuta kama mtoto wako juu nisikizi.
Toka shida yako.
Na sing'oki, sing'oki.
Ni gani? Toka. Toka kwangu, unakuja kufanya nini kwangu?
Wai, kujani mwana chatua huko na sing'oki.
Toka, unajua ile hasira niko nazo wewe.
Asira niko nazo nini? Kwani akiharibu ndoa ako anajua, ako anajua sio?
Toka kwangu.
Akiharibu.
Toka. Hebu toka.
Hata nikitoka nalala hapa nje. Na si
Toka. Hebu niangalie. Nani? Hakuna mtu. Oi, hakuna mtu. So guys, how are you? How have you been? For those who do not know me, my name is Bella. You've been mmekuwa mkiniona. So the reason as to why nimeamua kuwasha kamera is because nimepata knock. This is the second time napata knock kwa mlango na natoka sipati mtu. So I don't know, sijui ni mtu ananichezea ama, and kwa nyumba niko tu here, niko na my friend ako. We? Ni nani?
Fungua.
Nani?
Fungua, nikwambie. Nimetoka huko nimekimbizwa na watu, nimeona mtoto wako.
Mbona ni nani?
Nini yo?
Si unajua siwezi fungulia mtu sijui ni nani.
Naitwa, jina yangu naitwa Njeri. Fungua, nimetoka huku chini. Tumetumana na bwanako akatuambia mtoto wako anapotea. Sasa fungua nikwambie mama, nikwambie. Fungua, fungua, fungua. Fungua, wamenikimbiza huku na mtoto wako nilikuwa
Uko na wao hapo, kwani umekumbuza ukuje ukimbilie huku wa direct kwangu?
Si nimekutafuta yawa. Fungua mlango jamani, mtoto wako niko huku chini nimempata, amepotea na yeye.
Ako?
Sasa unifungulie jamani, si nimekuja kukusaidia.
Poa.
Kuja kwanza niketi.
Karibu. Mko na nani?
Keti nikwambie. Mimi nimetoka huko chini. Nimekutana na bwanako, ananiambia mtoto wenu amepotea, si ndio? Kuja hivi nikakutana na watu wako na mtoto wako usikii.
Bwana wangu amekwambia mtoto wetu amepotea kama nani?
Nini yo? Si bwanako ndo tumepatana naye akaniambia mtoto wako amepotea yao.
Wewe umejua aje hapa ni kwake?
Nimeulizia. Mimi nakaa hapa kando, mimi ni neighbor.
Bwanangu ni nani?
Si mimi ni mama kama wewe jamani, siuelewe na najaribu kukusaidia. Najaribu kuambia ati mtoto wako si anaitwa Lucky. Alituonyesha hata picha yake hapa kwa simu, akatuonyesha picha yake.
Mlikuwa na nani akiwaonyesha?
Mimi nikashuka na bwanangu. Tulikuwa tunaenda mahali hivi. Si hata unipe maji jamani.
Najua sikujui, na mimi kwangu mtu sahii kuingia ni ngumu. Hebu nikuwekee hii kwa sababu mimi sijui we ni nani.
Sababu kanika nini? Sinakwambia nimetoka huko chini. Sikiza mama, sinakwambia najaribu kukusaidia. Ona hata matope, ona. Wamenikimbiza karibu wanichape, karibu wanirape. Nikikujaribu kukusaidia kama mama mwenzangu. Nimetoka huko chini, bwanako tukapatana na yeye hapa. Tulikuwa tunaenda hivi na bwanangu. Sasa yeye akatusimamisha akatuambia yeye kama mzazi mtoto wake amepotea. Mtoto wake sasa nikauliza, ndo nikitoka tukawachana na bwanako sasa after tumeongea kidogo ndo nikakuja nikapata na watu wako na mtoto mwenyewe nimeona kwa picha ya bwanako. Nikawasimamisha, nikawauliza, "Huyu mtoto nini hapa chini tu, unaona hii kando ya hii si huku kwenu hapa.
Umeona wapi? Umeona wapi?
Before ufike hapa kwetu, hapa kwa hii njia, hapa tu chini."
Mbona hujawasimamisha?
Nakwambia sasa nimewasimamisha, nikawakimbiza hivi karibu wanichape. Unajua ni wanaume wako na nguvu hivi. Imagine mtoto wako nimemuona.
Wameenda na njia gani? Umekutana nao wapi?
Nini? Hapa chini hivi hivi tu saa hii, hata ukipigia makarao watakuja.
Tunaweza rudi.
Nini?
Tunaweza rudi kuangalia.
Ngoja nikwambie. Sasa unajua ni wanaume wakubwa, utaweza aje na wanaume?
Asi na sasa tuko wawili.
Hatuwezani.
Hatuwezani aje? Sasa umesema ni jirani umekuja kunisaidia.
Hatuwezani.
Tunaweza rudi. Umesema umekutana nao wapi?
Sikiza kwanza mama. Unajua hunisikizi. Najua uko na wasiwasi juu ya mtoto but hunisikizi.
Ewe.
Sikiza, tulia kwanza. Mimi ona vile na sweat. Ona matope. Ona nimetoka kuangushwa huko. Hata nimeumia hapa. Nikikimbilia mtoto wako.
Na hapo umejua aje?
Tulia. Nini yo? Kwani uniamini jamani?
Hapo umejua aje?
Si mtu anatakanga mtu, nimekuja kukusaidia.
Ni sawa, lakini hamjakuja na bwana kutoka toke hajarudi.
Nini yo bwanako?
Hajarudi na umejua aje hapa? Hiyo ndio swali.
Bwanako sasa hata bwanako ndo amenifanya nikuje. Juu yeye ndo ameniambia mtoto wake amepotea. Mimi nakaa tu hapa hapa hapa, hiyo building iko na hapa kwenu. Kipita hapa, si kuna hiyo njia iko hapo. Mahali kuna nyasi hapo, kwa hiyo ingine huko juu.
Hapo penye naonanga kuna sijui mang'ombe.
Hapo kando. Unaona hapo sasa upande juu? Hapo ndo kwangu sasa.
Kai, ni saa ngapi saa hii venye?
Tulia, sasa tu hata nimekuja nikwambie tusirudi.
Kama ni saa hii tunaweza rudi basi hivi tuangalie kama tuta.
Sasa utawaweza aje kama mimi wamenishinda?
Asi tuko wawili ama basi nipige bwana wangu akuje basi, mbona huja?
Hapana, hapana. Wako na nguvu hivi, wanaume wakubwa hivi. Wameshika mtoto kwanza ako. Sijapenda vile nimemuona. Sijapenda. Kama mama mwenzako, mimi sijapenda vile nimeona huyo mtoto.
Kai, sikumaanisha wajaenda mbali, tunaweza rudi tuangalie.
Usirudi nakwambia.
Kwa nini nisirudi na ni mtoto wangu?
Utaweza aje? Ona, ona.
Sasa tuko wawili ama tunaweza chukua pia jirani mwingine hapa tuende tukawatusaidie.
Ona. Uko na utaki usaidizi?
Sasa hiyo ni kunisaidia kuja kuniambia umeona mtoto wangu tena na uniambie umewaona aje tuende turudi.
Utaki.
Tunaweza wapata sasa hivi wasiko wamefika mbali.
Mimi hata nakushangaa sasa juu kama nimeumia hivi vyote juu ya mtoto wako na hata huna shukrani. Nashangaa nilikuwa nakuja kufanya nini huko?
Sasa si ulikuwa unakuja kunisaidia, mimi nasema asante kwa kunipatia information.
Hapo ndo unakaa. Na wewe mume wako ako wapi?
Ayuko, tunaweza mpigia simu basi tuende tufuate mtoto.
Ako wapi na mtoto amepotea?
Si ameenda kutafuta, si akitoka, ametoka hapa akienda kumfuatilia.
Kwani hampendi mtoto wenu? Hampendi mtoto?
Si umeniambia amekwambia amepoteza mtoto na anamtafuta.
Acha niketi mimi. Alafu anafanya nini huko nje?
Kwani anafanya nini? Amekwambia aje? Umeniambia amekwambia aje?
Nini ameniambia mtoto wenu amepotea. Mimi nikaona mtoto kuja kusaidia, hutaki usaidizi.
Si ati sitaki.
Unakaa ati unataka kukimbiza wanaume wakubwa, unawakimbiza upeleke wapi?
Ni asante. Si tena tu. Wewe kwa nini ulikuwa unawakimbiza?
Si mimi ninajaribu kukusaidia, hutaki usaidizi wangu.
Kama umejaribu na kwani amekwambia tu mtoto ndio huyu alafu ukakutana na wao.
Uamini Mungu? Si ni miujiza ya Mungu hiyo? Hata si ukuwe na shukrani.
Kama ni miujiza Mungu. Unajua hata unanichanganya.
Nini huyu? Usiniletee maji sasa juu nimekuletea mtoto. Mtoto ndio wako huko anakimbizwa. Una shukrani.
Yaani msaidie niletee maji.
Mume wako ako? Mume wako ako wapi?
Hajafika. Kama umeniambia hata sidhani kama hata 1 hour imeisha.
Ameenda wapi? Huyo hata ndo amenileta huku kwanza.
Si ametoka hapa akienda kufuatilia mtoto.
Huyo ndo amenileta. Hebu leta hiyo maji kwanza tuongee. Kazi yenu kuharibu ndoa za wengine huku nje ati mtoto mmepoteza. Hivyo ndo mnajifanya, eh?
Nani ameharibu ndoa yako?
Hivyo ndo mnajifanya ati mtoto mnapoteza, msimamishe watu mharibu ndoa za watu. Nimewapata, nimewapata. Ndio maana nimekuja huku. Hata hiyo maji.
Nani amekuonyesha huku kwanza?
Hata hiyo maji kwanza. Mtoto amepotea, mtoto amepotea ndo mharibu ndoa za watu. Hata hiyo maji. Hata huna shukrani, nimehema kukuja kutafuta mtoto wako. Huna shukrani. Unaniangalia tu hivi. Nakwambia nimekimbizwa, nimeangushwa, husikii. Haya.
Kama ni kweli umeona huyo mtoto, mbona tusirudi tukamwangalie penye umemuona?
Wewe kimbia peke yako. Maana huyo ni mume wako huyo? Mwambie ako na mgeni.
Si hiyo ni biashara zangu.
Mume. Kazi kuharibu ndoa za watu.
Ameharibu ndoa gani?
Ndoa za ona pete yangu, ona. Mtoto. Tumepoteza. Ndio maana hata mtoto wenu amepotea. Najua hakuna kitu kingine mtoto wenu amepotea huko.
Niulize, umekuja hapa kunikejeli mtoto wangu amepotea, umekuja kunichekelea ama umekuja kunisaidia?
Si mimi nakuletea usaidizi, hutaki.
Usaidizi gani?
Hutaki. Ita mume wako.
Nimuite afanye nini?
Akuja niambie kwa nini anaenda huko nje kuharibu ndoa za watu.
Ameharibu ndoa ya nani na saizi mume wangu ako busy kutafutana na mtoto wake?
Bas. Oh, ona sasa vile mnadanganya. Mume wako anakuambia aje anatafuta mtoto, kazi kwenda kusimamisha watu kuharibu ndoa.
Wewe umejuaje mtoto wangu amepotea?
Ona hii pete. Acha nikwambie hii pete.
Swali ni umejuaje mtoto wangu amepotea? And another question, umejuaje mpaka kwa mlango? Mbona hujaenda kubisha kwa jirani? Umekuja tu kubisha hapa direct.
Hutaki usaidizi wangu, si ndio? Mimi hata siko hapa kusaidia, hata sijui nakwambia nini. Nakwambia acha nikwambie sasa ukweli yenye nimekuja huku. Na hii matope hii. Mume wako huyo, anaitwa baba nani? Eh? Sasa utaongea. Wewe mume wako ameniharibia ndoa. Ameniharibia ndoa yangu. Pete ndo hii, mume wangu ameniacha. Kama si mume wako tungekuwa tu sawa saa hii. Akakuja na kerere yake.
Amekuharibia. Amekuharibia ndoa kiaje?
Kerere yake ati oh, watu mnapendana, mnakaa vizuri pamoja.
Mimi sijakuwa na wewe huko nje.
Ndio huyu mimi nimeachwa. Ndio huyu mimi nimeachwa juu yako.
Ati juu yangu.
Juu yako.
Mimi naingililiana wapi na mimi sikujui?
Na huyu mume wako.
This is the first time I'm seeing you. Hata ukiniambia wewe ni jirani sijai kuona. I don't mingle na majirani huko nje.
Nikueleza hiyo maji mtaonana.
Nitaenda kwa kila plot nikibisha nikijua jirani mwenye nakaa na yeye.
Nimekuambia wewe ndo maana huyu mtoto wenu amepotea juu tabia mnafanyia watu wengine huku nje.
Ebu na wacha.
Tabia mnafanyia watu wengine huku nje.
Unajua kwa kwangu?
Mimi niko na hasira by the way, usi kwako nini?
Unajua kwa kwangu?
Kwako nini? Kwako nini?
Uko na hasira lakini ile yenye nimefungia nikiamua kufungua utashangaa.
Sawa? Kila mtu ako na hasira.
Maliza hii maji utaona. Utaona. Utajua hata mimi niko na hasira.
Na yangu nimefungia.
Mimi mkakuja kuharibu ndoa yangu.
Na ningeamua kufungua na uko kwangu, remember uko kwangu.
Mkaribu ndoa yangu. Simekuja kuletea mtoto utaki.
Ako wapi mwenye umemleta?
Ushaona watu kama hawa hataki watoto. Ulikuwa unazaa nini kama umtaki?
Ako wapi mwenye umeleta?
Kama umtaki ulikuwa unazaa nini? Ha? Hata mume wako akuje hapa niambie kwa nini ananiharibia ndoa.
Namuita hapa kwanza ni nini?
Kama mwambie nimekuja nioe.
Juu mimi hata I don't know, mimi sijui kwa nini.
Nimekuja nioe sasa. Juu sasa kama niharibia ndoa nataka niende wapi? Mimi nimefukuzwa, sina nguo, sina viatu, matope ndio hii nimetembea. Haya, mwambie akuje hapa nioe sasa. Kwa hivyo ndo alikuwa anataka, si ndio? Si hivyo ndo alikuwa anataka, nimekuja hapa nioe.
Nikuulize, umejua aje hapa kwanza first of all? First place umejua aje hapa? Umepita aje kwa gate? Na ukasema unaenda wapi? Kwa nani?
Sio kuja kuletea mtoto wako. Mimi kama jirani, mama mwenzako.
Ako wapi mtoto mwenye umemleta?
Na huyu msichana, wewe kwanza na wewe mume wako mnafanana hivi. Hivi. Na ndio maana nimeona. Nikatabia mko nako nyinyi wawili kuharibu ndoa za watu.
Mimi sasa ndio unaniona mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza lakini nimeona tabia uko nayo.
Umeona hiyo tabia umeiona wapi kama ni the first time kuniona?
Kwanza nakwambia ita mume wako akuja niambie kama sasa atanioa.
Akuoe kama nani?
Si ameniharibia ndoa. Sasa nafaa kuenda wapi kama anioi?
Amekuharibia aje? Do I know?
Ameniharibia ndoa sasa anioe. Na nienda uniletee kiatu kwanza.
Toka.
Sina. Nienda wapi?
Toka.
Huku stoki, hapa stoki.
Toka.
Hapa stoki.
Usinipandishe hasira. Nimeshinda tu vizuri, nimetulia, nimehumble na ngojea good news from my husband na unanikuja kuniletea ujinga.
Hizi good news nimekuletea, hizi good news nimekuletea, umepokea aje?
Hebu toka. Good news gani?
Umepokea aje? Nimekwambia nimeona mtoto wako.
Good news gani?
Nimekwambia nimeona mtoto wako.
So umenidanganya, umemwona wapi? Kama nakwambia tumfuatilie unashinda, umemwona wapi?
Atoka wakimbize basi.
Toka, toka kwa nyumba yangu.
Hapa stoki.
Kama you have nothing meaningful kuniambia toka.
Kazi ya mume wako kuharibu ndoa za watu. Mwambie akuje, nimemletea bibi ndo huyu wa pili. Na niko na mimba. Niko na mimba by the way.
Usinipe hasira. Usinipandishe hasira my friend.
Mimi na mtoto wangu tunaleta, huyu mtoto analelewa huku.
Sawa? Sikujui, hunijui, sikujui, hunijui, eh?
Huyu mtoto analelewa huku. Na wewe utanijua.
Na uko kwangu, remember uko kwangu.
Na huyu mtoto nimekuletea.
Hebu toka.
Hata huyu amepotea, hata tusimtafute, ndo huyu tutalea huyu.
Toka. Kuna wengine wanaachwa wakiwa na mimba na wanalea.
Ndio.
Umeachwa bure.
Mimi nimeacha juu ya mume wako.
Me, do I know your story? I don't know your story.
Let me give you the story sasa.
Eh?
Mimi nikaenda huko nje, mimi na mume wangu very peacefully. We are going out for dinner. Kufika hapa tukapatana na huyo mume wako hapo. Ati oh, nimepoteza mtoto. Huyo mtoto wangu amepotea, nisaidieni kutafuta. Kumbe aim yake ni kuharibu ndoa. Sasa kama alikuwa anataka kunioa ndo huyu nimejileta. Juu muona alikuwa ananiharibia ndoa.
Amekuharibia ndoa aje?
Mume wangu ndo ipete, ndo hii.
Sema full story, acha kusema side yako ya story. Amekuharibia ndoa aje?
Haya. Sikiza story yenyewe. Ulikuwa hapo? Sikiza vile nakwambia. Mume wako tukapatana na yeye. Anatuambia ati mnakaa vizuri pamoja. Oh, mimi nimepoteza mtoto wangu, anaitwa Lucky, jina nimeona hata picha yake, kijana handsome. Sasa akaniambia ati nikuje. Akaniambia aje? Akaniambia nikipata information nikuje nikuletee wewe, wewe mwenyewe una shukrani.
Uniletea aje? Akakwambia hadi mlango.
Si ameniambia ni plot next. Si mimi ni neighbor wenu hapa.
Ukajua aje mpaka kwa mlango? Unajua hii ndio kitu inanishangaza.
Ndio.
Umejua aje hadi kwa mlango?
Oh, usishangaze, hutaki mtoto ama unataka? By the way, mtoto hutaki mtoto, si ndio? Acha kudanganya watu, hutaki mtoto basi. Ni ushaona mama mgani amepoteza mtoto amekaa hapa chini?
Mtu hapa hivi kuna blocks tatu.
Amekaa chachi.
Kuna blocks tatu hapa. Umeona unajuaje kama leo ndo anapumzika? Unajuaje kama leo ndo anapumzika? Umekutana naye huko nje.
Mtoto umepoteza unaketi hapa kufanya nini?
Ulimpata akiwa amekaa? Ulikuwa umempata kama amekaa?
Hata unakaa sawa, hata uteseki, hata unakaa tu uko na raha.
Hebu toka.
Stoki hapa mimi mnanioa.
Najaribu kuongelesha vizuri juu wewe ni mgeni, me I've never seen you and unataka advantage.
Acha nikuelezee mama, juu huelewi.
Toka.
Mimi ni mtu nimekuja kukuambia mtoto wako nimemuona huko chini. Acha niache kudanganya danganya nini? Nimekuja hapa juu mume wako ameniharibia ndoa yangu.
So kama amekuharibia ndoa, amekuharibia ndoa aje?
So nimekuja hapa kuwa bibi wa pili wake. Itabidi umezoea sasa.
Eh?
Itabidi umezoea kuniona.
Hebu toka.
Sitoki hapa mimi.
Get out.
Get out what? Ita mume, pigia, chukua simu pigia huyo mume wako.
Sasa kwako ni hapa karibu. Get out. Nimpigia kuja hapa afanye nini?
Mwambie ule dem.
Eh? I don't want to distract my husband kwa sababu anafanya kitu meaningful huko nje.
Meaningful.
Sawa.
Even nimekudanganya.
Hebu toka. Just get out.
Meaningful ni kumaanisha ako nje anaharibu ndoa, including mine. Including mine. Sasa mimi juu niko na mimba nafaa kupeleka wapi huyo mtoto?
Get out.
Ha. Acha kuja nijibu hiyo swali. Mwite, mwite.
Hebu toka nje.
Ama hakuangi hata.
Zile stress niko nazo zimenitosha, usijaribu kuniongezea zako, sawa? Toka nje.
Mwambie maji si hii nimemaliza kujia. Mwambie akujie hiyo glass. Ndoa yani mimi
Toka nje.
nilie, nimelia huko nje, nimeanguka kwa matope hivi.
Sitakwambia.
Kazi watu wanapita wakiniona kama mimi ni wazimu juu ya mume wako.
Nienda alikuwa anakulilisha.
Mume wako mbona ameingililia ndoa za watu?
Ama mtoshelezi? Ah, unaenda kutafuta watu wengine huko nje. Ya bibi, hata shida ni wewe.
We, shida yako ni gani?
Nakwambia unaniulizia nini?
Hmm? Shida yako ni gani? Toka nje, toka nje.
Stoki.
My friend, takuja hapa kwangu.
Mnalelea huku. Huyu mtoto mnalelea huku. Nalelea huku.
Huyu tutatoa. Umesikia? Mimi sitaki ujinga.
Mtoto unataka kunilia mtoto wewe.
Umesikia? Nitamuua. Unakuja kufanya nini hapa kwangu?
Hey, majirani kujeni.
Wakuje, mbona kuja kunidharau kwangu?
Kujeni, stoki, stoki.
Hapa ni kwangu, umesikia? Hapa ni kwangu.
Stoki mnaniharibia ndoa nienda wapi?
My friend, na utatoka.
Stoki.
Hebu toka nje. Toka. Zile masira niko nazo utaniletea. And it doesn't matter.
Mimi nakwambia mnaniharibia ndoa.
Toka nje.
Nini wewe?
Toka nje. Toka nje.
Unajua mimi niko na hasira wewe. Wewe niko na hasira wewe.
Zile zako zitoshani na zangu. Toka nje. Toka nje.
Stoki, naketi wapi?
Shika. Shika.
Nitawagonga wewe na huyu rafiki wako hapa.
Toka nje.
Japo nakwambia ni wewe stoki, stoki.
Toka nje. My friend, toka nje.
Unajaribu kuguza mtoto wangu tena utaniambia.
Toka nje. Toka hapa.
Wewe nilete maji ingine moja.
Usijaribu kuleta maji hapa. Toka.
Maji ingine moja hata na sweat.
Toka.
Naona nimebeba mtoto kwa tumbo.
Toka.
Na watu wamepotea huko nje na utezi kutafuta kazi kupiga watu wengine huko.
Toka. Toka, hebu toka nje. Hiyo pete yako unakwamilia kwangu, my friend.
Stop. Una stoki, stoki.
My friend, toka, toka.
Hata uvue, hata ung'oe nywele, stoki hapa.
Toka. Toka.
Stoki.
Kuna kitu yako iko hapa.
Fanya hivi. Si wanawake, sisi ni wanawake.
Nani amekuonyesha hapa kwangu?
Keti tuongee hata.
Tunaongea nini na wewe? Na ni madharau umekuja kunionyesha kwangu?
Madharau gani?
Hmm?
Keti tuongee.
Umekuja kunichekelea?
Mume wako akiniharibia ndoa kwa anajua ni madharau.
Umekuja kunichekelea wewe?
Hapa mtoto kama umepoteza na kazi mume wako kuharibu ndoa, ndoa, ndoa.
Toka. Hebu toka. Toka.
Nasimoki. Mwite huyo mume wako.
Nimuite afanye nini?
Mwambie, pigia mwambie.
Anakuja kufanya nini? Anakuja?
Ule mwanamke ulipatana huko nje kuharibu ndoa yake, amekuja huku muoe.
Hebu toka.
Amekuja muoe. Anasema
Unacheka nini? Does this look like that? Toka! Watu kuja nisaidie. Kuja nisaidie.
Kwa nani mtaniweza?
Hebu toka.
Stoki, stoki.
My friend, toka.
Akiharibu ndoa yangu, akiharibu ndoa yangu ako najua. Ako najua.
Toka kwangu.
Nitakuangusha kwa nje.
My friend.
Utakuta kama mtoto wako. Utakuta kama mtoto wako juu nisikizi.
Wewe shida yako ni gani?
Na sing'oki, sing'oki.
Toka.
Na wai, kujeni mwana chatua huko na sing'oki.
Toka kwangu, unakuja kufanya nini kwangu? Toka, unajua ile hasira niko nazo wewe.
Hasira niko nazo nini? Kwani akiharibu ndoa ako anajua, ako anajua sio?
Toka kwangu.
Akiharibu.
Toka. Hebu toka.
Hata nikitoka nalala hapa nje. Na si maana.
Toka. Toka. Lala tu hapo nje. Kwa sababu unakuja kuniletea stress zingine, kuniongezea stress juu zingine.
Tony chapi siendi. Mume wako akiniharibia ndoa yako anajua ni stress.
Hebu toka.
Stress gani mnaharibu ndoa huko nje?
Toka tu, toka kuja muone kama amerudi.
Stop. Nimekuja nioe. Na huyu mtoto analea.
Anarudi in the next 2 hours, sawa?
Ameharibu ndoa ni mtoto alelewe na nani? Mtoto analea. Hata amekik. Nimefurahia. Nimefurahia sana mtoto. Sasa mume wako utampigia mwambie bibi mwenye ameharibia ndoa yake. Huyu mume wangu vile alikuwa na handsome. Mmeniharibia ndoa ya miezi 6. Hivyo imepotea. Haya.
Miezi 6 ndo unaringa.
Miezi 6 kwa wala miezi ngapi?
Na tumekaa miaka.
Mtoto wako wapi? Mtoto wako wapi?
Unafikiria ni huyo mmoja?
Mtoto wako wapi? Mtoto wako wapi?
Do you think that ni huyo mmoja? Huh?
Wewe msichana alikuwa ameniletea maji, sasa niletee ingine au nini niko na mimba? Mboki.
Ebu, my friend. Sitaki nikuangushie shida za mtoto wangu sahi hapa, sawa?
Mtoto wako nakwambia amepotea huko nje.
Just get out.
Kazi ya mume, unajua mume wako angekuwa ameketi kutafuta mtoto angekuwa mshampata.
Akitoka tu. Toka tu.
Kazi yake kuharibu ndoa, ndio hii pete.
Akitoka tu. Kai.
Pete ni pesa ngapi wewe?
Kai.
Oh, yeah.
I don't want to use any object, sawa? Sitaki kutumia object hiyo.
Maji kwani haifiki wewe?
Usijaribu kuleta maji hapa.
Sasa mimi utabidi umezoea kuniona huku. Juu siendi mahali, nitaenda wapi na mimba? Eh? Mimi nitafuta familia mzuri nioe. Familia mzuri nioe. Mbona kwa nani kelele yake? Zinatafuta mtoto wake mwenye amepotea kelele kuharibu ndoa. Haya ndio mimi hapa sasa nimekuja nioe. Tafute nguo ya kuchinja hata.
Kai.
Ona matope, nimeanguka huku nje juu ya mume wako. Nyumba si mbaya hii.
Sawa, enda nitaongea naye urudi baadaye, sawa?
Si mbaya. Tutoshea huku.
Akikuja nitaongea naye. Can you go alafu urudi baadaye?
Ndio baadaye.
Eh.
Mpigie kwanza nimuone tu nimwambie.
Ati umuone tu.
Sina naenda wapi?
Sio kama urudi baadaye.
Nimefukuzwa. Hata wewe kama mama nielewe, nimefukuzwa. Mume wangu amepotea, ameniacha, ameniangusha chini.